Easy.
En ang'o bwana? We ukelo ne ji wich moko matek, ji te nigi wiyi bwana.
Wewe pia sasa unaongea mbaya. Wewe pia utakimbizwa hapa.
Let this guy talk. Keep quiet. Let him talk. Don't respond.
So ni nini wamefanya?
Nimestop basi.
Wewe pia utakimbizwa hapo. Kuna mdomo sana.
Let the idiot talk. Quiet.
Who is an idiot?
You.
Well, let me, what do you want? What do you want?
Wewe utakimbizwa hapa.
Wewe hata jui ni nini?
Hakuna si ati ajui, anajua.
What do you want, man? What do you want? What do you want?
Wewe unaongea kama nani?
Kaeni kwa broad base, baba.
Broad base imetoka wapi?
Acheni na
Wameua kijana. Wewe alafu wewe pia utatetea, wewe pia nini? Wameua kijana. Albert pia ni mwanadamu. Alafu unatuambia nini hapa? Albert alikuwa kijana. Alafu unatuambia nini hapa? Albert alikuwa kijana. Ameua, alafu wewe pia unafanya kesho utafanya.
Fanya kitu unaweza fanya bwana.
Wacha mdomo hapa. Broad base ni wewe.
Kama komando.
Ati mbora wanakimbiza polisi? Ni kama. Lakini mjinga sio?
Usijaribu kupiga kifua hapa, tunakudinyia hapa.
Hakuna mambo na Ujaluo.
Bwana.
Anaongea vibaya aje?
Mzee ameongea. I respect this man. I respect this man.
Amefanya makosa.
I respect this man.
Amefanya makosa.
I respect your voice, elder.
Anatuambia nini? Wewe mwenye ameuliwa.
Wewe nini? Shika kando. Shika kando.
Bro, una nini? Wewe una kirekodi.
Watu washe kando, shika.
Hao ni waoga wamejifungia huko ndani. Hao ni waoga. Unaona wamejifungia. Hao ni waoga.
The spirit of Kenya.
Toka, Jezi amekasirika.
And for the love and solidarity that we have for Albert Ojwang.
Auongei. Auongei, ni kuhakikisha tu.
Leta moja.
Leta kando.
For the love and solidarity of Albert Ojwang, people's power. Power. People's power. Power. Power, power. Power.
Comrades, viva!
Justice delayed.
Is justice denied?
Justice delayed.
Is justice denied? Tuweke hapo hivyo chini.
Lagat must go. Lagat must resign. He is a criminal, he is a murderer. He has killed Albert.
Polisi wote ni criminals.
Aguni the police force.
Wewe cheki pole pole. Eka kando usonge, eka kando usonge.
Ukiweka kando unasonga bro.
Kando unasonga.
Ukiweka kando unasonga.
Cheki, mpeni moto space wake. Muipe moto, muipe
Hapa Aga Khan Walk gate ya Nyayo House.
Ruto naua.
Ukiweka kando unasonga.
Songe nyuma. Songe nyuma.
Songe nyuma.
Kenya not continue.
Space, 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 space.
Ukiona hizi kando zinawaka hapa.
Hata kwenu zitawaka walai. Hata kwenu pia zitawaka siku moja manze.
Watoto wenu pia
watakuwachoma pia watakufa manze.
People's power! People's power! People's power is powerful than the people in power. People's Power to the people. Power. Power. Power to the people. Power to the people.
Why injurious people? Why injurious motherfucker? Why injurious motherfucker? Why injurious?
Mambo.
Albert akufe, sijalala, nimekaa tu nikipata nightmare. How is it that polisi anaua mtoto wa mtu kwa cell? Tena wanaenda wanamchukua kwa mikono ya wazazi wake, wanamsafirisha kutoka Homa Bay mpaka Nairobi, wanakuja kumuulia kwa cell, Central Police Station Nairobi. Hilo jambo limeuma sana, na kile ninasema mimi kama mtetezi wa haki nimeumwa sana. Pili, mimi kama mama ambaye nimezaa watoto nikabeba mimba miezi 9 kwa tumbo langu, ninaumwa sana kuona mtoto wa mtu ameuliwa. Sasa mimi nataka kuuliza huyu Lagat, ilikuwa ni hatia gani sana Albert alifanya ya kufanya mpaka auliwe? Tena tunasikia hata hiyo posti yenye alikuwa alleged ni Albert ndio alikuwa ameposti, sio yeye. Kwa hivyo hata kama alikuwa anaua mtu mwenye amemuoffend, ameua the wrong person. Ndio maana inastahili wakati mtu anakamatwa apelekwe, aonjiwe, apelekwe kotini, kama ana hatia afungwe. Lakini hakuna sheria ya Kenya inasema mtu auliwe. Hii katiba yetu ya Kenya ni clear. Katiba ya Kenya ndio inatuongoza jinsi mtu ambaye ni mshtakiwa ama anashukiwa kuwa amefanya kosa fulani anastahili kuandoliwa na polisi. Na mimi ninasema hivi, kwa kila mmoja aliyohusika kwa mipango ya kuua ama ya kuhusika kwa kuua huyu kijana amelaaniwa, amelaaniwa mpaka kisasi yake ya 10, sababu mtoto wa mtu kuuliwa njia ya unyama kama hiyo ni mbaya. Nirudi kwa Inspector General, alitoa press na akaaddress public akasema kwamba Ojwang alijiua kwa cell kwa kugongesha kichwa kwa ukuta. Akasema watu wamekuwa interdicted. Yeye kama Inspector General ajui majina zao, amesema wamekuwa interdicted, ajui force number zake. Kwa hivyo hiyo yote alifanya ni PR ya kutuonyesha kwamba kuna hatua imechukuliwa, na ndio maana tumekuja hapa atupe majibu kamili. Kwa nini yeye pia alihusika kutudanganya? Na nikimalizia nasema huyu Lagat lazima ang'atuke, lazima ang'atuke. Na tunasema hata yule muuaji mwenye ako pale Central, maana Central Police imekuwa ndio the den of criminals. Yule aliua Rex, huwa tunapitana naye tu kwa corridors za Central Police, ako kotini na bado ako pale. Kama Kanja anasema hao officers wamehusika kwa hii kifo, wamekuwa interdicted, kwa nini Murangiri ambaye anajulikana kesi yake inaendelea kotini tayari anahudumia akiwa Central Police na hajakuwa interdicted? Angekuwa interdicted ndio akishamaliza kesi kama hajapatikana na hatia arudi kazini. Lakini kwa nini Kama huyo ako pale. Kwa hivyo Central Police imekuwa ndio the den of criminals, pahali criminals wanafichwa ndio waendelee kuua watu innocent. Kwa hivyo tunasema tunataka haki kwa Albert Ojwang na tunasema Lagat ang'atuke na afungwe jela. Asante.